Ilaha illa Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan mubarri'atan min ash-shakki wat-tuham. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa. Imana Mwenyezi Mungu akakuwafikia wewe, ikakupata wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani na zile fadhila zilizopatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hakuna neema kubwa kushinda neema kama hii. Na kisha Mwenyezi Mungu akakuwezesha wewe, akakupa taufiki wewe kufanya mambo ambayo kwamba yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu akakudirikisha wewe ukaipata Ramadhani, kisha ukaipatiliza na zile amali njema ambazo kwamba thawabu zake huongezeka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi neema kubwa zaidi, na lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu akaanza kusema ya ayyuhalladhina amanu. Aya kama hii iko na maana tatu. Ya kwanza ya ayyuhalladhina amanu, kisha kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, kisha la'allakum tattaquna. Zote hizi tukizizingatia basi tutakuwa sisi minal faizina. Allahumma ja'alna minal faizin. Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Na huku kuamini ni nini? Tunaambiwa al-imanu ilmun wa amalun. Katika kauli nyingine tunaambiwa al-imanu qaulun wa amalun. Tena hii imani tunaambiwa al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Kwa hivyo hii imani ambayo kwamba tunaambiwa ni ilmun wa amalun. Kwanza ile imani ni uwe na elimu, kisha baada ya kuwa na elimu, ile elimu ifanye kazi, amali zile utakazozifanya uwe una elimu nazo. Huwezi ukafunga na una elimu na somo ukakosa kutia nia. Imana una somo na somo lazima utaifunga. Imepambanukia wewe alfajiri hukutia nia, ile nia takana wakabitua minal-laili, ile nia uilaze tangia usiku ndio pale baada ya maghrib tukasema na wetu soma ghadi anadai min Elimu kwa kusikia pia utapata ile elimu umesikia kila siku mpaka dakika mwisho ukaweza kutia nia. Huwezi kuja kuswali bila kutia nia, huwezi kwenda hija mpaka nia yake, huwezi kutoa zaka mpaka nia. Kwa hivyo lazima ile amali utakayoifanya ni kwanza uwe na elimu nayo. Na hatari ya kufanya amali, kufanya ibada yote pasina elimu huwa ni hatari zaidi. Kwa sababu gani? Ile ibada utaifanya vile unavyojua wewe, vile ndivyo sivyo utaifanya ile ibada namna ambavyo kwamba itakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio wakati mmoja kuna kisa kimoja, watu watatu walikuja msikitini kuswali. Walipokuja kuswali, watu washamaliza kuswali, bado wao watatu wakaja wakaswali. Kisha katika watatu mmoja wao akawa ndio imamu, wawili wakawa ndio maamuma. Basi wakaswali, swala ilipofika katikati wakawa tayari, swala ilipofika katikati, imamu akatoa njugu mfukoni, kisha akaanza kula katika swala. Hana elimu, hajui kama kula katika swala ni katika sharuti za swala, hufai kula katika swala. Basi akawa yuala katika swala na ndio imamu. Kama wewe imamu tayari umekosea, maamuma atakuwa vipi? Basi imamu akawa yuala katika swala. Mmoja katika maamuma wale wawili wako nyuma akamwambia imamu, haifai kula katika swala. Ana elimu kumshinda imamu huyu, hajui haifai kula swala, akamwambia haifai kula katika swala. Basi yeye pia naye amekosa, haifai kuzungumza katika swala. Basi yule watatu ndio ameshinda wote katika elimu, akasema mimi sizungumzi chochote mpaka tutakapomaliza swala. Wote watatu wakawa na swala. Ni kwa sababu gani? Hawana elimu, hawajui sharuti za swala. Kwa hivyo ile elimu, amali yote utakayoifanya, kwanza Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ambao kwamba wana zote mbili, elimu na amali, ndio ambao kwamba wameamini. Kwa hivyo ile imani ni mpaka itakapoingia katika moyo wako ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza na wewe. Hakusema ya ayuha nasu, ya ayuha muslimuna, amesema ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo kuwa na elimu katika jambo lolote, si katika mambo ya dini tu peke yake, bali hata katika mambo ya kidunia ni lazima uwe na elimu. Usipokuwa na elimu, ile kazi umepata utaifanya vipi? Kwa hivyo usipokuwa na elimu katika jambo lote la kidunia utatezwa shere au utalikosea. Ndio wakati mmoja jua yuondoka akaenda mpaka sokoni. Alipofika sokoni akanunua punda, punda kama yule mzuri, ana alama, amejua ile alama yake. Akaja na punda kama yule mpaka nyumbani. Kafika akitembea, akatembea katikati ya njia, kukawa na waizi wawili wataka kumwibia jua. Vipi watamwibia? Wakasema sasa tutamwibia bila yeye kujua. Wakafikiria kwamba wakapata jambo la kufanya, wakaambia twende mpaka kwa ile punda, mimi nitafungua zile kamba ujifunge katika shingo, kisha wewe ubaki kama yule punda, akikuvuta ajue kuna punda aliyovutwa huku. Basi wakaja mpaka pale wakafungua ile kamba, yule mmoja akajivika. Alipojivika yule mmoja akachukua ile punda akaenda naye mpaka sokoni, akamkuja tena sokoni. Basi kila kundi, kila jua akivuta, wejua kuna ushindani kidogo, jua kuna punda huko, kumbe ni mtu tayari. Basi ile punda shaidiwa. Basi wakaenda, basi kila njiani wakienda watu wamwangalia jua wakishangaa, wakishangaa, wakicheka wengine. Sasa jua yaona pengine huyu punda wangu ni mzuri, washangaza, kumbe si punda tena. Mpaka akafika nyumbani. Alipofika nyumbani akabisha, akabisha, akafunguliwa mlango. Alipofunguliwa mke akiangalia nyuma na jua sasa akageuka kuangalia, yuakuta si punda ni mtu. Basi yule mtu akamwambia, bana, nashukuru sana, wewe ndio umeniokoa mimi, nilikuwa nimekosana na mzazi wangu, basi kwa dua za laana za mzazi wangu, basi Mwenyezi Mungu akakubali dua yake akanigeuza mimi punda, na leo mimi kwa baraka zako naona leo nimekuja kwako, nimebadilika, nimerudi mtu. Basi jua akaambia, basi kama ni hivyo mimi nishakusamehe, basi wewe rudi kwa mzazi wako na usirudie tena kosa kama hilo. Tayari sasa ashatendwa shere. Siku ya pili jua akarudi tena sokoni. Alipofika sokoni, kiangalia ile punda, yona ni yule ile punda wake. Jua akaenda mpaka kwa sikio la punda, akamwambia tena, wewe leo mimi nikununua ukarudi mtu tena, wewe ushaenda nyumbani, ushateta na wazazi wako, ama leo sikununui tena. Ndio faida ile hasara kwa wewe una elimu, iwe katika dini iwe katika dunia, utakuwa wewe mwenye kupata hasara. Ndio Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, kwanza akaendelea na wale ambao kwamba wameamini, kisha akasema Kutiba alaykum siyam, imefaradhiwa kwenu nyinyi kufunga. Kwa hivyo faradhi ya saumu ni lazima kwetu sisi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa umma uliotangulia. Umma uliotangulia faradhi ya saumu ilikuwa, lakini saumu zao zilikuwa ni kujizuia, kama vile tunavyojua Maryam binti Imran, yeye alikuwa akifunga, alisema vipi? Inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kuwa nitafunga. Falan ukallima al-yawma insiya, leo sitozungumza na mwanadamu yoyote. Kwa hivyo saumu ni kujizuia. Huyu anajizuia na kuzungumza, anajizuia na kusema urongo, anajizuia na kusengenya, anajizuia na kujizuia. Kule ndo kufunga ni kujizuia. Kuna chakula lakini ukajizuia na kile chakula, au kile chakula kama kile, ndo maana ya kufunga. Mpaka Maryam binti Imran akabeba yule mtoto wake akaenda kwa watu wake. Alipofika kwa watu wake, watu wakamwambia, ya ukhta Harun, vipi wewe, makana ummuku baghia, mamako hakuwa ni kiruka njia, hakuwa na tabia kama hizi, umezitoa wapi? Basi faasharat ilai, kwa sababu amefunga azungumzi na ameweka nadhiri ya kuzungumza na mtu, basi faasharat ilai, akaashiria na kidole chake kumwashiria nani? Isa ibn Maryam alayhi salam, bimaana ni dogo. Basi pale pale Mwenyezi Mungu akamwezesha Nabii Isa alayhi salam akizungumza katika udogo wake akasema, inni Abdullahi, hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba, amenipa mimi kitabu ambacho kwamba ni Injili, wajaalani nabia, na akanijalia mimi kuwa ni nabii. Kwa hivyo ya pili tuomba waona kwamba kutiba alaykum siyam, ile wale walioamini wamefaradhiwa juu yao kufunga kama waliofaradhiwa kama waliotangulia, la'allakum tattaquna, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Faida yote Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amefaradhia watu wake, huwa lengo lake ni kuwa na takwa. Swala tumefaradhiwa na Mwenyezi Mungu ili tupate kuwa na takwa. Somo tumefaradhiwa na Mwenyezi Mungu ili tupate kuwa na takwa. Na takwa ni nini? Tunaambiwa takwa ijtinabul manahi wa fi'lul muamalat, ni kufanya mambo yaliyoamrishwa. Fi'lul ma'murat ni kufanya yale ambayo kwamba umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaepuka yale makatazo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, basi pale wewe utakuwa tayari wewe uko katika takwa. Na takwa kama hii ni mpaka ijengeke katika moyo. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qalat al-arabu amanna, Maarabu mabedui walisema sisi tumeamini, walakin qulu aslamna. Mwenyezi Mungu akajibu akamwambia, semeni nyinyi ni Waislamu. Bimaana hiyo lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, mpaka ile imani itakapoingia katika moyo. Leo ni wangapi ambao kwamba ni Waislamu na kufunga hawafungi? Leo ni wangapi Waislamu ni wengi ambao kwamba wamefunga na kuswali aswali. Sasa pale walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, mpaka ile imani itakapoingia ndani ya moyo, basi pale ndo takwa itakuwa tayari imeingia, atakuwa amefuata maamrisho yote na makatazo yote atakuwa amekatazika nayo. Ndo pale ile natija ya somo itakuwa ni yenye kufanya kazi. Bimaana natija ya saumu ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo. Vile vile natija ya swala ni kuepuka machafu yote, tunapoita salata tanha anil fahsai wal munkar. Ile swala ya kuzuia wewe, ya kukataza wewe na mambo machafu na munkarati yote. Kwa hivyo wewe ukiwa waswali na bado kuna mambo ambayo kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado hujaswali, ile swala yako itakuwa tayari ina mushkili, ina shida, ina matatizo ile swala. Kwa sababu gani? Umeswali vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hako radhi na wewe, aridhiki na wewe, lakini ukaswali swala namna inavyotakikana, basi utaona natija yake ni wewe kuepukana na mambo ambayo kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale katika tunapofunga, katika zile adabu za saumu ni yule usitukane, usisengenye, na unaposengenya basi ujue huna saumu. Ni kwa sababu gani? Zile sharuti za saumu umezikosa, ama adabu za saumu utakuwa umezikosa. Ndio Mtume akasema, idha kana yaumu saumu ahadikum, pindi atakapokuwa amefunga mmoja.
Wala yarfath, asifanye mambo machafu machafu wala kuzungumza mambo machafu machafu, wala yaskhab, wala asiwe mkali wa maneno wa mazungumzo yakawa machafu. Akasema fa in shatama ahadun, basi akitukana yote mmoja wenu, akimtukana yote, falyakul, basi aseme inni saimun, hakika mimi nimefunga, kwa sababu mwenye aliyefunga hatukani, hasengenyi, yote ambayo kwamba ni machafu, mtu ambaye kwamba amefunga huwa amejiepusha nayo, ndio pale ile saumu yake itakuwa ni yenye kusilihi. Lakini kinyume na hivyo, Mtume akasema ruba swaimin, huenda yule mwenye kufunga laisa fi siyamihi, hakuna chochote anachopata katika saumu yake ila aljuu wal atash, isipokuwa ni njaa na kiu. Ni kwa sababu gani? Amefanya mambo ambayo kwamba yanaharibu ile saumu. Ndio tukaambiwa khamsun yuftirna saima, kuna mambo matano huwa yanamfuturisha yule mwenye kufunga. Basi ukiwa mambo matano kama haya umefunga na ukayatekeleza, hauna saumu. Ndio pale utakuwa wewe mchana mzima umeketi na njaa. Alkadhibu, kule kusema urongo, ukasema urongo, basi wewe huna somo. Walghibatu, ukasengenya, basi wewe huna somo. Wanamimatu, na ukagonganisha watu, ukachukua ya huku ukatongoleza, ukachukua ya huku ukaleta huku, bimaana ugonganisha watu. Na hatari ya kule kugonganisha watu, basi huwa ni naambiwa la yadkhulul janna na mambo hatari yake, huwezi ukaingia peponi kama wewe ni namamun. Tukaambia kisa kimoja, kulikuwa na bwana mmoja ameenda mpaka sokoni. Alipoenda sokoni akakuta watumwa wanauzwa. Basi katika mtumwa mmoja akaona yauzwa, ananadiwa. Mtumwa kama huyu hana aibu yoyote, hana aibu yoyote, aibu yake ni moja peke yake, huyu ni namamun. Basi yule bwana akaona ni aibu ndogo, akawa ni mwenye kumchukua akamnunua. Baada ya kumnunua akaenda naye mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, basi wakaishi na yule namamu vizuri, ni mfanyikazi wa nyumbani, amemnunua. Basi akaishi naye muda wa kuishi mpaka dakika mwisho, ile aibu yake ikawa sasa yataka kudhihirika, lazima ile itoke ile aibu yake. Basi ile namamu yule na sifa yake ya kuwa yeye namamu ikawa yeye kujidhihirisha. Akamwendea mke wake akamwambia, wajua siku hizi mume wako ana mwingine, sio wewe peke yake. Sasa nitafanya vipi ndio anipende mimi? Basi yule na mama akamwambia, nitakupatia njia ambayo kwamba utatumia. Basi yeye atakapokuja umngojee wakati amelala. Ukimwona amelala, chukua makasi ama chukua kisu uende ukate zile ndevu zake, kisha uzihifadhi. Basi atakupenda wewe, ataachana na yule mwingine, itakuwa ni wewe tu peke yake. Basi wakakubaliana. Walipokubaliana, basi yule na mamun yeye ataka kugonganisha, amemwambia bibi hivi, na yule bwana sasa naye yule na mamun akamfuata yule bwana, akaenda kumweleza, akamwambia, wajua leo mke wako anataka kukuua. Yule bwana akashangaa, bwana, bibi yangu anataka kuniua. Akamwambia yeye anataka kukuua, na kama muamini wewe lala, wakati umelala jifanye umelala tu, lakini wewe uko macho, uwe ukiangalia. Basi akajifanya amelala. Yule bibi ilipofika usiku akachukua kisu ama makasi akataka kwenda kukata zile ndevu. Basi yule bwana akajua ndio nimeelezwa huyu leo yataka kuniua kweli. Basi alipokaribia tu yule bwana akaona kama huyu anataka kumchinja, basi akamnyang'anya, akamdunga yule kisu, yule bibi akawa ni mwenye kufa. Alipokufa yule na mamu na kutoshekana hapo, akakimbia mpaka